Wanahofia kwamba huenda wakatatiziwa maisha yao iwapo hali itaendelea kusalia hivyo. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Hii ndiyo hali halisi katika maeneo mengi kaunti ya Wajir. Hali ya ukame imesababisha uhaba wa maji katika maeneo kadhaa kaunti hii, likiwemo eneo bunge la Eldas. Katika safari yetu tunakutana na wakazi hawa katika kijiji cha Yako, kaunti ndogo ya Eldas. Wanakumbwa na uhaba wa maji, hali iliyowalazimisha kutembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Ukame ni mingi, maana ya maka ya jana tujapata ni ya leo pia namna hii. Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana mambo ya ukame, shida yetu ni mingi, Mungu ndiye anaweza kutoa, lakini tuko na shida kubwa sana.
Iko shida ambayo inasumbua maji, iko shida kubwa sana maji, na wakati mingi amekuja hapa MCA na bado tengeneza ball.
Uhaba huu umewafanya wenyeji kuhofia usalama wa afya yao, kwani hawana uhakika na usalama wa maji wanayonunua kutoka wachuuzi. Wanaomba serikali kuangazia hali hiyo kwa dharura.
Tuko na taabu ya maji, tuko taabu ya chakula, tuko taabu ya nyasi, mali hakuna kitu kuuza, makondo yote. Kwa hivyo sasa tunataka msaada kutoka wapi? Mungu na wananchi wote.
Hata hivyo, wakazi hao wamewashukuru wahisani waliojitokeza kuwawezesha angalau wakate kiu.
Tunashukuru alileta sisi leo maji. Kwa hivyo Mungu abariki yeye, bado tunataka tuongezwe sisi tupate hiyo maji na ile kitu kingine yote ambayo anaweza kutupatia sisi.
Siku ya leo kina wasichana, kina mama, kina wazee, kina kijana, wote naona siku ya leo ni siku ya furaha, sababu ameona maji ya kusaidia.
Following the appeal by the county leaders, headed by the governor, for the well-wishers to assist the people of Wajir, we have responded to that appeal, I being one of them, and especially from Eldas. We are doing water trucking for the people of Eldas. This time we will cover 20 centers for this specific water trucking.
Kila asubuhi wakazi hawa hupiga foleni wakisubiri gari la kuleta maji, lakini wana matumaini ya uhaba huu kuangaziwa.
On the unveiling and flagging of 7 water bowsers, 20 gensets, 1 mounted crane, and a tractor trailer under the Water and Sanitation Development Project.
Ahmed Hussein, runinga ya KTN News, kaunti ya Wajir.
Shukran Hussein kwa taarifa hiyo. Kuleta hapa Nairobi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika mtaa wa